Kuvaa medali. Hivi sasa ndio ambao muda rasmi Young Africans anakabidhiwa kombe lake. Kombe linakabidhiwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, ndiye ambaye atalipeleka kombe pale kumkabidhisha nahodha wa timu ya Young Africans kombe hili ambalo leo wamelichukua mara baada ya kucheza ligi, lakini pia limekuwa kombe la historia mara 30 ambalo wanachukua msimu huu 2023 2024 Young Africans. Rais wa shirikisho anamkabidhisha kombe nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye analipokea kombe hilo, huku wachezaji wa Young Africans wakiwa wanashirikia huku wakiwa wanafurahia kombe hilo. Young Africans ndio bingwa wa msimu huu. Young Africans ndio bingwa wa NBC. Young Africans ndio bingwa msimu wa 2023 2024, bingwa michezo, bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans anatawaza ubingwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mtazamaji, kombe alikuwa nalo nahodha amemchukua golikipa Djigui Diarra. Sasa huu ni muda wa sherehe na muda ambao kila shabiki wa Young Africans anafurahia, kila mchezaji pale kwenye kombe hilo akiwa anashangilia. Bingwa wa NBC msimu huu ni Dar es Salaam Young Africans. Ogopa matapeli, Dar es Salaam Young Africans anatawaza kuwa bingwa mara 30. Hongera Dar es Salaam, hongera wananchi, hongera mashabiki wote ambao mlikuwa mnawapigania Young Africans. Leo anatawaza kuwa bingwa wa historia mara 30 Dar es Salaam Young Africans. Mafataki yanapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mafataki yanapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuashiria kwamba bingwa amepatikana. Congratulations Young Africans. Hongera Young Africans kwa kuwa bingwa. Hii ni historia. Hii historia imeandikwa na Dar es Salaam Young Africans kuwa bingwa mara 30. Haikuwa rahisi sana kama unavyoona. Balaa limekuwa ni kubwa kwa kweli. Kila shabiki wa Young Africans akiwa anafurahia ubingwa huu ambao wameupata hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mafataki yanapigwa 30, yanapigwa 30 kupata kuashiria kwamba bingwa ameitika. Mashabiki nao ni sehemu ya watu ambao wakiwa wanashinikiza ubingwa huu ambao Young Africans ameupata. Kama unavyoona vitaa vikiwa vimewashwa, tochi za kutosha. Hii kwa ni kushirikisha ushindi ambao Young Africans anaupata. Mashabiki wanafurahia, lakini pia mtani yuko hapa, mtani shabiki wa Simba yuko hapa naye akishabikia ushindi huo, yuko mtani hapa akiwa anashabikia ubingwa huo wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona mapataki yanapigwa kuashiria kwamba bingwa amepatikana. Bingwa wa msimu huu si mwingine ni Dar es Salaam Young Africans. Hongera Dar es Salaam Young Africans kwa kuwa bingwa mpya msimu huu, kuwa bingwa mara 30. Hii ni historia, haikuwa ni jambo dogo. Kama unavyoona kila shabiki wa Young Africans anafurahia Young Africans kutawazwa kuwa bingwa msimu huu. Kila mchezaji pale chini, kila mchezaji ana furaha, kila shabiki anafurahia ushindi. Hapa sasa hivi ni sherehe tu na nderemo ambazo zinachagiza.
KM Online TV.